Hili ni onyo tu, kwa sababu bibi yangu atapokujua atakumaliza.
We vipi bro, mbona unanichanganya? Wewe umepagawa nini?
Nimeatimba mimi jamani. Pacha. Mimi kiukweli naomba unisamehe. Haki ya Mungu, haki ya Mungu. Sirudi tena, tena kabisa.
Sasa mimi nikusamee umenikosea nini? Wakati mimi na wewe ndo kwanza tunaonana hapa.
Pacha, kama ulivyoniambia pale nisikufuatilie, mimi nakuahidi sitowafuatilia tena. Ila nakuomba tafadhali usimwambie bibi yako, eh? Kama utahitaji labda support yangu kama ungo, kibuyu, mimi nipo tayari kutoa. Ila nakuomba tu unisamehe. Nisamehe.
Bro, uko sawa kweli? Maana naona unanichanganyia mafaili, mara ungo, mara sijui kimfanya nini. Are you okay?
Mimi niko sawa tu bro. Yaani mimi nahitaji tu msamaha wako.
Ngoja kwanza. Subiri kwanza. Bro.
Pepo niache.
Ha? Hivi mzima kweli huyu? Huyu naye pacha tu ananiharibia mimi mtaani. Yaani ushirikina wao unawanyima watu amani na nitamalizana naye huko huko nyumbani. Huu ujinga haiwezekani. Yaani haiwezekani bibi yako kufundisha ujinga. Alafu muende kwa tunasumbuana. We mjinga. We mpuuzi. Najua upo hapa mjukuu wa mchawi. Toka hapa, unajificha nini?
Niambie kijana dhaifu ambaye unashindwa kutumia nguvu za kwenu vizuri. Una shida gani?
Hivi mnanitafuta eh? Maana kila ninavyowakwepa na imani zenu za kishirikina, naona mnakaa kwenye njia zangu.
Unapoongea na mjukuu wa Malkia, inabidi ushushe sauti na kunyenyekea.
Watakaye kuogopa na kukunyenyekea ni hao wajinga unawatishatisha huko mtaani, lakini sio mimi.
Sasa wewe una ujanja gani? Maana vitu vyote vinavyotakiwa kufanyiwa msukule usiku tushakufanyia. Tunakulimisha wewe, tunakupigisha makazi wewe. Una ujanja upi mpya?
Unasemaje wewe? Nadhani sijakusikia vizuri. Emrudia tena kauli yako kwa mara ya pili.
Nisikilize kwa makini, maana sitarudia tena, kwamba wewe ni msukule wetu.
Mjinga mkubwa wewe. Bibi!
Vipi kipenzi changu? Mbona umeniita kwa kasi namna hiyo? Nini tatizo?
Si jukuu lako hilo hapo linataka kunipiga eti linatuambia tu uchawi sio mzuri. Mimi nikamwambia ngoja nimwite bibi, huwezi kunipiga wakati wewe upo.
Mjusi? Zombi. Hivi ni nani aliyekupa ujasiri na nguvu ya kumsumbua mfalme wetu mtarajiwa?
Sio hivyo bibi, lijukuu lako likorofi hilo.
Kimya! Sasa ngoja nikufunze adabu ili siku nyingineyo usije ukarudia makosa.
Nafurahi sana kuona umeitikia wito wangu, Epo Laini.
Sasa nisipoitikia wito wako, nataka niitikie wito wa nani? Wakati wewe ndo faraja yangu ya moyo wangu. Au una mashaka na mimi?
Hapana Epo, sina maana hiyo. Wewe mwenyewe unafahamu fika upendo wangu kwako hauna mfano.
Jamani baby, ndio maana mimi nakupenda.
Taratibu mpenzi wangu, taratibu Epo.
Wewe una shida gani kwani? Mbona unakuwa hivyo?
Kila kitu kitakuwa sawa, usijali.
Unadhani mimi ni mjinga kiasi hicho? Hassan, naomba uniambie ukweli. Usiponiambia ukweli ujue tutagombana.
Sawa Epo. Acha nikwambie ukweli ambao hauufahamu. Aliyenifanyia haya yote ni
Niambie sasa, mbona unakuwa hivyo? Sikuelewi ujue.
Yaani kiufupi hata sijui nikwambiaje. Yaani nikiongea nasikia mwangwi mwangwi.
Nikusikie unaongea kitu chochote kuhusu sisi, nitaukata ulimi wako.
Mimi niseme? Aka! Kwani mimi sijitaki mimi?
Wewe una matatizo gani? Mbona sikuelewi? Mara umepigwa, mara unaongea peke yako. Una shida gani? Unanichanganya ujue.
Bwana wewe jua hivyo mimi nimepigwa. Mambo mengine yote achana nayo. Mimi ngoja niende nyumbani kwanza, hapa nasikia kubonyea bonyea bonyea. Nenda kupumzika zangu.
We Hassan, nisikilize basi. Huyu lazima atakuwa meni tu. Yaani ananipigia mimi mpenzi wangu. Yaani mimi kiukweli hili siwezi kulifumbia macho. Ngoja namfuata huko huko.
He? Pacha. Nani pacha wako?
Mimi sio pacha wako, mimi naitwa Huseni. Mwangalie kwanza. Vipi, mbona unanyata? Mbona unanyata, unamkodolea nani macho?
Hem, tuachane mambo ya kunyata bwana. Mimi nishachanganyikiwa. Bibi yako yuko wapi? Sinaongea na wewe, bibi yako yuko wapi?
We chizi nini wewe? Bibi yako sio umemwacha nje anafua hapo. Maswali gani ya ajabu unaoniuliza? Hebu jiheshimu bwana.
Yupo nje. Hem, acha ujinga bwana.
Bibi, nimepita hapa mbona sijakuona?
Toka lini ukaniulizia? Zombi wewe.
Ha? Sasa mimi na wewe nani zombi? Kule upo huku upo najigawagawa mara mbili mbili. Mimi siogopi wala nini. Hizo habari za kishekishugi mimi mwenyewe kwa bibi mzaa baba mimi mwenyewe vile vile konki ujue.
Kelele wewe. Naona sasa unataka kunizoea. Unijue, umenisahau. Sasa nakwambia, chagua haya mawili. Nikuweke kwenye mtungi au nikuweke kwenye chupa.
Bibi mimi nilikuwa natania tu, usichukulie serious kwani hujui matani?
Kacheze na bibi yako mzaa baba. Mjusi wewe.
Oa mwanangu, jana maskani kuna dogo mmoja kajichanganya akaanza kuniletea machikili chenkele yake. Oa mwanangu, ilibaki hivi nipite naye.
Wewe mimi sina kukubali. Wewe baba adui, ushanielewa? Na dawa ya madogo wanaozingua pa mtaani dawa yao ni doso tu. Yaani ni full kipigo.
Oa babu we, mimi sasa hivi nilivyovurugwa. Oa mimi mtu yoyote akinizingua yani napita naye.
Oa hii oya wewe vipi unakuja maskani afu unakuja kumzingua mchizi mbele yangu? Oa atakuja kukuzingua ujue.
Chris, hem tulia basi. Unajua ile kofi la mpenzi, afu kama unavyojua kofi la mpenzi aliuma. Acha nikamalizane naye.
Unajua kakukanda ujue.
Tulia nikamalizane naye.
Nimesema niache, unanivuta vuta vipi?
Epo laini. Sasa ndo nini kuja kunizalilisha mbele ya rafiki yangu?
Unajifanya hujui, si ndio? Unajifanya uelewe kitu chochote ambacho kinaendelea, si ndio?
Sasa ningekuwa naelewa ningekuuliza.
Yaani wewe umempiga mtoto wa watu, sasa hivi anagulia maumivu ndani kwa ndani, alafu unasema kwamba uelewi kitu chochote kinachoendelea. Hivi una tabia gani wewe? Sasa sikiliza. Nakwambiaje, utaenda kuishia jela. Jiandae kwenda polisi mbwa wewe. Unaenda kufia jela. Lione kwanza.
Da nini babu umezingua? Yaani wewe mwanangu na babe wake wote rafiki yangu unakuja kupigwa na mkata vitunguu na kuleta mieyusho mbele ya
Oa Chris, hem kuwa serious basi. Unajua kuna muda wa utani afu kuna muda nitakiwa uwe serious.
Hi?
Hebu achana na mimi.
Jamaa kapigika kudadeki.
Unajua sababu zilizonifanya nikulete hapa?
Hapana bibi, naomba uniambie.
Kwa nini umekuwa mdhaifu na roho nyepesi?
Hapana bibi, ni kwa vile mimi ni mgeni, nitazoea taratibu taratibu, naomba mnivumilie.
Kelele! Mchawi anatakiwa awe na roho ngumu.
Haijalishi kuwa mtoto au mtu mzima. Hiyo ni amri.
Aha, ndo maana Mario aliimba siku hizi wachawi so wazee. Tikili ta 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 poli poli. Tikili ta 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 poli poli.
Unaleta masiala katika uwanja wa vita.
Hapana bibi, naomba nisamehe, sirudii tena. Nitafanya chochote kile unachokitaka.
Ukirudia tena huo upuuzi wako, nitakumaliza. Sintojali kama ni mjukuu wangu kipenzi.
Sawa bibi, nimekuelewa.
Na kutuma. Kuna binti mmoja yuko karibu sana na ndugu yako. Mfuatilie kabla hajajua siri zetu.
Sawa bibi, na hakikisha sitokuangusha kwa hili. Hai baby wangu epo.
We Hassan, haya mbona hapa nyumbani? Si unaumwa na ulitakiwa uwe nyumbani umepumzika saizi au?
Mimi naumwa? Mbona mimi niko sawa kabisa? Hivi kweli mimi niumwa usijue? Sio rahisi.
Uko serious kabisa, uko sawa? Mgongo haumi? Mbavu je?
Niko sawa kabisa, sijisikii maumivu yoyote. Vipi kwani? Mbona umeniuliza hivyo?
Hamna, mimi nimekuuliza tu, kwani kuna ubaya?
Hamna ubaya kipenzi changu. Hamna ubaya. Alafu kuna jambo nilikuwa nahitaji kukuuliza. Kuna tuhuma hapa mtaani zinaendelea kuhusiana na ndugu yangu na bibi yangu. Je, unafahamu chochote kuhusiana na hicho?
Hata mimi nimeyasikia mpenzi wangu, but sidhani kama hayo mambo ni ya kweli. Kozi familia yenu inaonekana ni wacha Mungu sana. Sidhani kama mnaweza kujihusisha nayo mambo ya kichawi.
Ni kweli kabisa. Nilikuwa natamani nijue zaidi ili mradi na mimi nijikinge zaidi. Naomba niambie, ni nani alikwambia hayo?
Ni jamaa mmoja hivi anaitwa Meni, ila achana naye kwa sababu inaonekana hizo tuhuma ni za uongo tu. Alafu ukimuona alivyo hata fanani nayo mambo. Kwanza hawezi kukuzidi chochote mpenzi wangu.
Sawa basi, shika mzigo wako maana nahisi kiuno, mgongo, mwili wote unaniuma.
Baby. Jamani. Huyu Hassan kapitia wapi? Jamani, huyu si nilikuwa naongea naye hapa sasa hivi. Haya kapitia wapi na amekatisha hapa muda huu? Mbona kama anaanza kumuogopa sasa?
Yaani sio kuogopa tu. Wale mapacha sio watu wazuri. Kila siku nakwambiaga unajifanya mbishi. Haya leo umejionea kwa macho yako.
Mimi hebu nyamaza bwana. Lakini mbona kama mimi naanza kuchanganyikiwa?
Yaani hapo bado hujachanganyikiwa. Sasa nakupa za ndani. Hivi unajua huyu uliokuwa umesimama naye sio pacha mpenzi wako? Ni yule pacha mchawi. Eh?
Unasemaje wewe Meni?
Ndio hivyo, ishi na watu vizuri upate mazuri. Wewe ulinipuuzia mimi, ukaona sina maana. Haya, ona sasa. Pambana na hali yako.
Ina maana yale maneno yote uliokuwa unaniambia siku ile kwamba pacha na bibi yake umeona wakiwa wanaanga mchana kweupe ni kweli? We vipi Meni?
Hii siku mara kama inajirudia.
Unataka kusema kwamba leo pacha na bibi yake wamekuja kukuangia tena au nimeelewa vibaya?
Jamani, mimi mbona mbea mimi nashindwa kufanya mambo yangu, nafuatilia mambo ya watu. Kwa mdomo wewe utauponza.
Wewe Meni vipi? Mbona mimi sikuelewi unachokifanya wewe?
Endelea kuongea unachokiongea. Ukimaliza hapo tukamalizane.
Tukamalizane tena? Roho yangu mimi. Nataka kuchukua roho yangu yenyewe moja.
Mambo gani ya kutaka kutoana leo lakini kalo kenye kamoja aka alafu nimeshakatumia nusu. Tuna mtu anataka kuja kuniua. Sasa nasema hivi, mimi mwenyewe mchawi, kama mbwai iwe mbwai tu. Kwelini, kwelini, kwelini. Kwelini, kwelini, kwelini. Hamtaniona tena kwelini. Nimekanyaga mimi.
Sikujua kama una kipaji kingine cha kuimba. Nitaenda kukusaini kuzimu. Huo mziki gani?
Hii bongo na flavor.
Ah, bongo na flavor eh? Nilikuonya mara ngapi kuhusu kunifuatilia?
Niambia mara kibao tu. Yaani mimi tu ujeuri wangu. Kitoko kwa nini lakini? Angalia sasa unamfuatilia kaka watu mstaarabu anafanya kazi zake za kijamii tu vizuri.
Unachagua kufa kifo gani?
Mimi naona bora cha mende. Kwa sababu mende nasikiaga anakufaga hivi na utamu wake.
Una masiara na mimi? Sasa ngoja nikuoneshe kifo cha mende kikoje.
Nikamkole diwa, nikamkole diwa, nikamkole diwa, nikamkole diwa, nikamkole diwa.
Tulia. Tulia.
Shikamoo mwalimu.
Bibi, nimekuletea mtu wako.
Fanya vizuri sana.
Nilikuahidi sitokuangusha. Huyu unayemwona hapa ni miongoni mwa wale ambao wanaofuatilia harakati zetu za kichawi.
Safi sana mjukuu wangu. Sasa umekuwa. Umefanya kazi nzuri sana. Unaweza kufanya kazi yoyote sasa hivi bila wasiwasi. Kiti chako kinakusubiri.
Bibi, kwanza kabisa shikamoo. And nice to meet you. Lakini bibi, mimi sijafanya kitu chochote kile, mjukuu wako utaona nisingizia.
Hey! Unafikiri sikukuona wakati unarekodi?
Lakini bibi, mimi mbona nilikuwa tuna support mimi, hata nilikuwa sina lengo baya lolote lile. Nilikuwa nataka kujifunza.
Vizuri sana. Sasa kama ulikuwa unataka kujifunza, kinachokuogopesha hapa kitu gani? Sasa ndio ukae hapa ujifunze na hutorudi tena kwenu.
Bibi, lakini mimi sijazoea mazingira haya. Naona malueluwe magumu.
Sasa ukome kuingilia kazi za watu.
Bibi, mi naomba nimuombee msamaha. Huyu tusimuue, tumweke msukule.
Haya jamani, msukule tena jamani, michezo gani hiyo bibi bwana? Mimi michezo hiyo sichezi bwana. Bibi.
Safi sana mjukuu wangu. Sasa umekwiva. Najivunia sana mjukuu wangu.
Asante bibi, natekeleza kile unachokitaka.